Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika na duniani kote. So ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi ni vyema ukasubscribe, lakini pia ukaturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Zari the Boss Lady anazidi kuenjoy na DiamondPlatnumz, lakini pia Zari the Boss Lady ameendelea kumpiga kijembe Tanasha Donna Oketch wazi wazi, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady hana mtu yoyote ambaye amekuwa akimpiga kijembe, bali amekuwa akimpiga kijembe Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao anaamini kabisa kwamba mtu ambaye ana competition naye kubwa ni Tanasha Donna Oketch, na anaamini kabisa huko aliko Tanasha Donna Oketch anamkera sana. Basi Zari the Boss Lady tulimuona kabisa aliweza kutoka ndani ya nyumba akitembea kimisimisi na kuelekea kwenye gari, lakini akiwa anaimba nyimbo ya Zuchu ambayo kuna hivi kuna mtu twamkera na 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 na. E bwana, kuimba ni kipaji. So bwana, basi aliweza kuimba nyimbo hiyo hapo ya Litawachoma ambayo ni ya kwake yeye Zuchu, lakini pia na DiamondPlatnumz. So kitu kama hicho hapo bana ambacho amekiweza kukifanya Zari the Boss Lady, moja kwa moja watu wamejua kabisa Zari hana lolote bana, pale kijembe kile pale ni cha Tanasha Donna Oketch, hata angesema kitu gani. Lakini watu wengi pia akasema kwamba inawezekana kijembe kile pale sio cha Tanasha Donna Oketch, labda ni cha Hamisa. Lakini moja kwa moja mtu sasa hivi anapomzungumzia Zari the Boss Lady, basi ni lazima amzungumzie Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wote, watu wengi wakapeleka fikra zao wote kwa Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba kile kijembe ni cha Tanasha Donna Oketch wala si cha Hamisa Mobetto. So kitu hicho hapo bwana kimezidi kuonekana kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akimpenda DiamondPlatnumz. So bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuleta mambo kama hayo hapo, kwa sababu Zari the Boss Lady bado ataongea yote ambayo ataweza kuongea yeye, lakini bado anaonekana kabisa anampenda sana na kumzingatia sana DiamondPlatnumz, na ndio maana mambo kama hayo hapo ameonekana kuyafanya, kwa sababu siku zote mtu yoyote asingeweza kuamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady angeweza kuposti clip ile pale na kuweza kuplay nyimbo ile pale ya Zuchu ambayo inajulikana kwa jina la Litawachoma. So bwana, kiklipo kile pale na caption ile pale inaonekana kabisa dhahiri kwamba Zari the Boss Lady bado hayupo sawa kabisa na Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady anamchokonoa sana Tanasha Donna Oketch. Na hii yote bana ni mapenzi. Unajua mapenzi lazima yawe na mashamsham, mapenzi lazima yawe na amsha, na ndio maana tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady mara amefanya hivi, amesema vile, ili mradi tu kwamba kila kitu kiwe na zile amsha amsha, na ndio kitu hichi hapa ambacho kimekuwa kikitokea kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Na ndio maana sometimes kuna maneno mengine unaona kabisa neno hili hapa Tanasha Donna Oketch kama vile amempitia Zari, lakini kuna wakati pia unaona kabisa kama vile Zari anampitia Tanasha Donna Oketch. So ile inaitwa amsha amsha katika mapenzi na inaruhusiwa ili mradi tu watu wasifike sehemu mbaya wala wasifike sehemu ambayo itakuja kuathiri sana kisaikolojia, lakini pia itakuja kuleta madhara katika jamii. Zari the Boss Lady bwana anaonekana kweli kumpenda sana DiamondPlatnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi na hauwezi kukipinga hata siku moja, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana kabisa inabidi tu kionekane na kila mmoja kitu hicho hapo lazima angeweza kukiona. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana DiamondPlatnumz. Tunaona hata vile ambavyo amekuwa akihojiwa, ni mtu ambaye Amekuwa na furaha, lakini pia maisha yake, kitendo cha kuja Tanzania anaonekana kuwa happy, lakini pia kufurahia kitu kile pale ambacho kimeweza kumleta, na kitu hicho hapo kikionekana kabisa ni upendo ambao alikuwa nao yeye kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hawezi kukikwepa wala hawezi kudanganya eti watu kwamba hana mapenzi ya dhati kwake yeye. Na kama atakuwa akisema kwamba labda eti hamtaki Diamond sijui nini, atakuwa anaongea tu ili mradi tu kwamba hataki kuwapa faida watu, lakini ukweli unajionyesha kila kitu. So bwana, kusema za ukweli kwa raha Zari na Diamond Platnumz wanazila, kwa sababu inaonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo wanazurura, lakini pia wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti, mara utaona huku, mara utaona kule. So kitu hicho hapo bwana ni kikubwa sana kwa upande wao, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza pia kuchezea chance hiyo hapo ambayo sasa hivi ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kuipata, na tunaona kabisa fursa anaweza kuitumia vizuri, lakini pia anaweza kumtumia Diamond vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa happy kabisa, ili mradi tu kwamba Zari the Boss Lady aweze kupata kile kitu ambacho yeye anakihitaji kukipata, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua intention kubwa ya Zari ni nini, lakini pia intention kubwa ya Diamond Platnumz ni nini. So bwana, kila mtu amekuwa akifikiria vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikionekana wazi, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana kabisa anamgea Diamond Platnumz ule upendo wa dhati, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa Zari the Boss Lady kuna kitu ambacho anakilenga, lakini kutokana na benefits kutoka kwa watoto wake, lakini pia benefits kutoka kwake yeye mwenyewe, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao ni wajanja sana na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yake. So Zari the Boss Lady lazima ukubali tu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana, lakini wamejua ni jinsi gani ambavyo angeweza kumteka Diamond Platnumz, na ndio maana ameamua kufanya hivi ambavyo sasa hivi watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akifanya kitu gani, lakini tu lazima watu watakuja kuelewa kwamba Zari the Boss Lady anafanya kitu gani. Ndugu mtazamaji wangu, mimi naomba niishie hapo, lakini tu unaweza ku drop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuchana, ambayo nimeweza kukuambia. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.